Wizara ya Afya imesema kwamba huenda hivi karibuni kila kaunti ikawa imeripoti kisa cha korona. Watu 120 wametangazwa kuambukizwa virusi vya korona Jumatatu ya leo, huku maambukizi nchini yakifikia kiwango cha 6190. Mtu mmoja zaidi amefariki, wakati Wizara ya Afya imetangaza kuwa kaunti ya Nairobi inazidi kuwa kitovu cha maambukizi pamoja na kaunti ya Mombasa.
Kulingana na Wizara ya Afya ni kuwa kaunti ya Nairobi inazidi kusalia kitovu cha maambukizi ya korona, kaunti za Mombasa na Busia zikijumuisha kaunti ambazo zimeandikisha maambukizi mengi nchini. Takwimu zinaashiria kuwa kati ya kaunti zile ambazo zimerekodi kisa cha korona, 36 zimeandikisha chini ya maambukizi 100.
While this may be one of the greatest health crises facing our nation, the numbers that we have been providing may appear depressing, and indeed they are. For instance, as of yesterday, 6,070 people had been confirmed to be positive for COVID-19. Out of this, 5,538 cases are local transmissions, accounting for 91% of the total caseload.
Kati ya kaunti 41 ambazo zimeripoti angalau kisa cha maambukizi, Nairobi imerekodi jumla ya visa 3031, Mombasa 1445, Busia ikiwa na visa 404, Kajiado ikiwa na visa 242 na Kiambu ikiwa na maambukizi 222. Akizungumza katibu mratibu Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman amedokeza kuwa maambukizi yanazidi kuenea na huenda hivi karibuni kaunti zote zikaandikisha kisa cha maambukizi.
These numbers suggest that it's only a matter of time before all the counties record a COVID-19 case. This should not make us panic. It should strengthen our people to strictly adhere to the containment measures so as to prevent widespread infections within the counties.
Katika maambukizi ya leo watu 120 wametangazwa kuambukizwa baada ya kufanyia vipimo sampuli 2221. Idadi ya maambukizi nchini ikifikia 6190 baada ya jumla ya sampuli 167417 kufanyiwa vipimo. Kaunti ya Nairobi imerekodi maambukizi 67, Mombasa 17, Kajiado 9, Machakos 9, Kiambu 8, Uasin Gishu visa 4, Nakuru, Kilifi na Narok zikiwa na visa 2. Watu 42 wametangazwa kupona, idadi ya waliopona ikifikia 2013. Kufikia sasa idadi ya maafa imefikia 144 baada ya mtu mmoja kufariki.
Tafadhali tuendelee kufuata zile sharti ambapo zimewekwa na Wizara ya Afya ili tuweze kujikinge na tukinge wengine pia. Na tukiangalia zile manamba ambapo tunapata kutoka testing, tunafikiri bado mambo iko under control.
Wakati huo huo, suala limeibuka kuhusu maambukizi kuenea kwa njia ambazo serikali imepiga marufuku, wanasiasa wakizidi kufanya mikutano ya hadhara huku wengine wakiishia kuambukizwa.
I do not know why it is important to know how many parliamentarians have tested positive. The numbers of parliamentarians have done positive is not going to help you not turn positive. Whether you are going to follow them in their gatherings is upon you. We've told you again and again, the person standing next to you could also be positive.
Wakati huo huo, Wizara ya Afya imepokea magwanda na bidhaa muhimu za kujikinga kutokana na virusi vya korona kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na Umoja wa Mataifa ili kuzidisha juhudi za kukabili janga hili. Licha ya maambukizi kuongezeka kila kuchao, kibarua kinasalia kwa serikali na taifa kwa jumla kurejesha shughuli za kawaida. Chris Sambu, Runinga ya KU, Nairobi.
Tukiachana na hali ya janga la korona hapa nchini na kusonga mbele ni kwamba